Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametembelea maonyesho ya 40 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam na kutoa wito kwa Watanzania kupenda bidhaa zinazozalishwa humu nchini. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga anaripoti zaidi.
Katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere maarufu Sabasaba, Dr. Shein aliambatana na Waziri wa Viwanda na Biashara Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali, ambapo ametembelea katika mabanda ya maonyesho na kujionea kazi za taasisi mbalimbali za serikali, sekta binafsi na kazi za wajasiriamali.
Ukiangalia miaka ya nyuma na mwaka huu, mimi na uzoefu wa mwaka 15 sasa nahudhuria maonyesho ya kila mwaka. Kwa unaweza kuona tofauti ya kila mwaka. Na maonyesho 40 haya yana mambo ya msingi maalum. Kwanza, hata kwa vitu vitengenezwa, iwe vyakula iwe vitu vingine vinatumika, basi vimehifadhiwa vizuri, packing yake nzuri sana. Hilo nimeshuhudia kwa wajasiriamali wadogo wadogo, kwa viwanda vikubwa, na zaidi vyakula vya nyumbani na vitu vya nyumbani vimefanywa kwa hali ya juu sana. Viungo hivi spices kutoka Zanzibar, kutoka sehemu nyingine za mkoa wa Pwani, kutoka Kagera, dagaa ukiliona Mwanza, wote packing zao nzuri sana.
Akiwa katika banda la shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, Rais Shein amesifu hatua iliyofikiwa na taasisi hiyo katika kuwawezesha wajasiriamali wa hapa nchini wakiwamo wakina mama na vijana. Amesema ni wakati umefika kwa shirika hilo na serikali kuweka vipaumbele vya matumizi ya mashine za usindikaji ili kuwanyanyua wakulima wa mazao mbalimbali yakiwamo ya nafaka, matunda na mwani.
Lakini ujumbe ambao nimeutoa mwanzo kule, nataka niseme na hapa vile vile kwamba lazima tuthamini vyetu. Vifaa vinavyotengenezwa na shirika la SIDO vifaa vya bora sana, vimetengenezwa kwa umahiri mkubwa sana. Kuna watu wabunifu, wataalamu wetu wabunifu sana. Mashine ya kusindika mwani, mwani inatengeneza gel, inatengeneza unga. Na kwangu mimi hii na zao la mwani kwa Zanzibar ni jambo kubwa sana. Tumezungumza na Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Balozi Amina Ali Salim, kwamba lazima tu ili kuwakomboa kina mama walimaji wa mwani Zanzibar, mashine zile kwa sisi ni muhimu sana, ili tuongeze value, tuongeze thamani mazao yetu.
Aidha, Rais Shein amesifu kampuni za nchi za nje zilizojitokeza katika kushiriki maonyesho ya mwaka huu na kusema kuwa hatua hiyo itatoa fursa ya kubadilishana mawazo na uzoefu na kujenga mtandao wa kibiashara na ubia baina ya wafanyabiashara wa hapa nchini na wageni. Mapema mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Sabasaba, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein alitembelea katika banda la Zanzibar ambapo alikagua mabanda ya shughuli za SMZ na wajasiriamali mbalimbali wa Unguja na Pemba. Nikiripoti kutoka viwanja vya Sabasaba, barabara ya Kilwa Road, Edward Luswaga wa ZBC.